Naam, ikiwa ni saa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Karibu sana kwenye updating za michezo na burudani. Langu jina Limshana, lakini kama bado hujasubscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification bwana. Tunaambiwa Gamondi aficha file CAF, anza na Azam huku pia Simba. Kwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi amekiri timu hiyo ipo katika kipindi kigumu cha michuano ya ligi ya mabingwa Afrika inayohusisha mabingwa halisi pekee, lakini amesema kwa sasa hataki kuanza kuwafikiria zaidi wapinzani hao na badala yake kuelekeza nguvu zake zaidi kwenye mechi za ligi kuu watakazocheza awali. Akizungumza na Talent TV, Gamondi amesema tupo kundi gumu, nafikiri mtaona ni kama mabingwa halisi wa kila nchi wamekutana kundi D. Kuna kazi ambayo tunatakiwa kuifanya, lakini kwa sasa sitaki kuangalia hilo, sitaki kuangalia hizo mechi. Tuna ratiba ngumu ya ligi ya ndani, nafikiri hili linatakiwa kutangulia. Mechi za ndani zimekuwa na ugumu wake. Kwanza ushindani ni mkubwa, pia ratiba yenyewe inatutaka kuwa makini zaidi kutokana na mechi kukaa karibu karibu. Tukikosea mechi hizi tutajiondoa kwenye utulivu wa hizo mechi za ligi ya mabingwa, alisema Gamondi. Lakini pia aliongezea kuwa tumetoka kupoteza mchezo dhidi ya IHF, lakini ukiangalia Belouizdad nao wamepoteza mechi ya ligi wakati sisi tukishinda. Al Ahly nao wamepoteza mechi ya Super Cup ingawa sasa wanashinda. Haya yote ni mazingira ya kujiimarisha. Unapopoteza unaangalia wapi uboresha, alisema Gamondi. Yanga itakuwa na mechi 4 za ligi kabla ya kuanza mechi za makundi, ratiba ikionyesha watakutana na Azam Oktoba 25, kisha kuikaribisha Singida Big Stars Oktoba 28, alafu itacheza na Simba ikiwa wageni Novemba 5 na baadaye kuifuata Coastal Union jijini Tanga wiki moja baadaye. Bana, hii ni Talent TV, mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Limshana, sina la ziada, bye bye.